Niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wote wa Tanzania, na kukaribisheni sana hapa nchini kwetu. Kwetu sisi wa Tanzania ni fahari kubwa kupewa heshima hii ya kuwa mwenyeji wa tamasha hili kwa mwaka huu wa 2019. Tunaamini uwepo wenu hapa au hapa nchini utakupeni fursa ya kuonja matunda ya amani, usalama na ukarimu wa Watanzania. Napenda kuwahakikishieni au kukuhakikishieni kuwa Tanzania ni nchi ya amani, utulivu na upendo. Sisi tunaishi kama watu wa familia moja, na ndiyo maana unapokuja Tanzania tunasema karibu katika kisiwa cha amani. Nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya tamasha hili linalosema uanuwai wa kiutamaduni, msingi wa utangamano wa kikanda, maendeleo ya kiuchumi na kushamiri kwa utalii. Kauli mbiu hii imebeba makundi yote ya jamii kupitia tamaduni mbalimbali. Pia inasisitiza mshikamano wa umoja wetu wa kikanda kama nguzo ya mtangamano wetu. Aidha, inahimiza maendeleo ya kiuchumi ambayo hutokana na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali ili kufikia uchumi wa kati kupitia viwanda. Vile vile, kauli mbiu hii inabainisha fursa zilizopo katika sekta ya utamaduni, sanaa na ubunifu katika kuzalisha mazao mapya ya kiutalii kwa lengo la kushamirisha utalii. Binafsi natambua kuwa kufanyika kwa tamasha hili ni fursa adhimu ya kutangaza, kuenzi na kuendeleza urithi wa utamaduni wetu mbele ya macho ya dunia. Na ninasema hivi kwa sababu tumeona nchi kadhaa hapa zimekuja na vikundi vya utamaduni, lakini vinashirikisha watoto. Hii ni alama kwamba urithi wetu, utamaduni wetu lazima urithiwe vizazi hadi vizazi. Nawashukuru sana kwa hilo. Huu ni wakati mzuri wa kukumbushana umuhimu wa kutathmini misingi ya tamaduni zetu, ikiwemo mila, desturi, miiko, lugha, historia, michezo na sanaa. Tamaduni zetu zinatufundisha mambo mengi sana. Mathalan, kufanya kazi kwa bidii, uadilifu, kulinda na kuheshimu utu, kupendana, kuwa wazalendo, kulinda rasilimali za umma na kadhalika. Mtu yoyote asiyethamini utamaduni wake, huyo ni mtumwa wa tamaduni nyingine, kwani wahenga walisema asokwao ni mtumwa, na vivyo hivyo aso utamaduni wake ni mtumwa. Na kuthamini utamaduni wa mtu mwingine au wa kigeni, huo nao ni utumwa. Tusikubali kamwe kuwa watumwa wa tamaduni nyingine. Rai yangu kwa Sekretarieti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kuhakikisha inashirikiana kikamilifu na nchi wanachama kuweka mkakati madhubuti wa kufufua na kuendeleza utamaduni na sanaa ili kurithisha michezo ya jadi kupitia mashindano na matamasha kama haya. Tumekuwa tukiona sasa hivi watoto wetu na vijana wetu wakicheza michezo mingi kupitia simu, kupitia iPad na magemu mengi ambayo wenzetu wa nje wameyatayarisha. Lakini vijana hawa hawahimizwi kucheza michezo yetu ya kijadi. Sasa tuwavute kutoka kwenye magemu wanayoyacheza kwenye simu zao, iPad na mambo mengine, warudi kwenye michezo yetu ya kijadi ili isipotee. Lakini lazima niseme hapa, nimeona ngoma zilizochezwa kutoka nchi za Afrika Mashariki. Lazima niseme jamani, tuna utamaduni wa kujivunia sana. Ngoma zetu ni kila